Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufunga. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao una mambo kede kede ya kufanyika ndani yake. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa leo ni Shaabani mosi, tutaangalia faida zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, ndani ya huu mwezi adhim wa Shaaban ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya kama matia kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Fanaqulu bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Faida ya kwanza inayopatikana katika mwezi wa Shaaban, shahru Shaaban huwa shahru thaminu min ash-shuhuri al-hijriya, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa nane katika miezi ya Hijiria, baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi uliopo baina ya Rajabu na mwezi wa Ramadhan. Summiya bidhalika, umeitwa kwa jina hilo la Shaaban lianna al-araba kanu yatashaabuna, yani yatafarraquna fihi litalabi almiyah. Umeitwa mwezi wa Shaaban kwa sababu Waarabu walikuwa wanatawanyika kutafuta maji. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao unakuwa na ukame, wanatafuta maji. Kwa hiyo ukaitwa ni Shaaban kwa sababu Waarabu yatashaabun, wanatawanyika kutafuta maji. Waqila, vile vile imesemwa umeitwa Shaaban kwa sababu litashaubi alqabaili fil gharat, kwa sababu makabila yanatawanyika katika mapango na sehemu mbalimbali kwa ajili ya haja zao. Waqila liannahu sha'bun ay dhahara baina shahrai Rajab wa Ramadhan. Wanasema mwezi huu umeitwa Shaaban kwa sababu umedhihiri baina ya miezi miwili wa Rajab na Shaaban. Waljam'u, na huu mwezi ukitaka kuukusanya, ukisema miezi ya Shaaban utasema vipi? Utasema shaabinu wa shaabanatu, shaabinu wa shaabanatu. Hiyo ni faida ya mwanzo katika faida za mwezi huu wa Shaabani. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.